Wanalogana kwa ajili yako, lakini siku moja utatoa hesabu. Wako watu ambao hawana kazi nyingine zaidi ya kusema uongo. Hata kwenye mitandao wako watu ambao kazi yao ni kuandika uongo tu. Hata waandishi wa habari unakuta kitu ambacho hujashuhudia unaandika. Tutafute haki, tutaweza kuishi. Sema ulichokiona kwa macho yako, sema ulichokisikia kwa masikio yako, lakini ulichoambiwa kanyaga chini, tembea. Sio kila mtu anayemwita huyo mtu mchawi ni kweli huyo mtu ni mchawi. Watu wana hila yao kwenye mioyo yao. Kuna vitu ambavyo watu wanagombania chini chini, lakini hujui kwa sababu ya zile visa, ukashangaa mtu anachafuliwa jina na wewe ukaingia. Toka huko, njoo twende kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako ubadilike. Hebu mtikise jirani yako kidogo. Gusa, gusa, gusa kabisa, mwambie badilika. Kuna watu wanagombania pesa, kuna watu wanagombania ndoa, kuna watu wanagombania hata kauli tu. Ukashangaa mtu anaanza kumchafua mwenzake. Elirema bwana, ile suti ambayo anavaga, ile suti anapaka madawa. Elirema ana kidonda ambayo ile kidonda ikipumua hela zinakuja. Hebu mwambie jirani yako, tuangalie kidonda. Haendi. Haleluya. Siku hizi yule binti analingalinga maana amechumbiwa. Wale kuchumbiwa kuna nini? Hey, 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 hey. Zile miezi mitatu za baby, yeah. Kwa salama zile. Lakini zile miezi 6 za tumbo imepanda kichuguu. Hapo sasa mambo yanaanza. Maana dada anasema nataka nyama nyama leo.
Sio choma choma hapa.
Hey. Wenzako uolewe wewe. Ukimkuta amechumiwa, muombee Mungu, alafu mwambie Mungu akuletee wa kwako kwa wakati aliyepanga. Watu waliookoka hapa. We dada, kuna wamama wako hapa wanatamani wa wasichana kama wewe warudi, lakini wanashindwa. Maana kila siku mume wake anamng'ata mgongo mpaka kiuno inauma na ameng'ata mgongo. Eh? Kuna wakati mwingine baba anamfungia mama nje masaa 4 mpaka chooni. Unamchagua mwenzako wala wewe. Karibu dada yangu, karibu mdogo wangu, uwanja uko wazi. Njoo cheza mpira. Toa hesabu ya maneno uliyosema. Kama tukipendana, kama tukavana, kama tukijuana, shetani anaenda kuzimu. Shetani wa kwanza wa leo ni uongo.
Nimeona anatandika, anaharisha, alafu anaanza kukonda konda mabega yanapanda.
Kwani ukimwi tunamfanya mtu aharishe? Hata typhoid ikikolea tumboni unaharisha. Nakwambia kweli. Waulize madaktari kama wale watakwambia typhoid ikikaa tumboni ikikolea unaharisha vizuri. Kwani kutapika tu ni virusi vya ukimwi? Hata ukila chakula kibaya unatapika. Kwani kukonda tu ndio virusi vya ukimwi? Hata ukikosa chakula unakonda. Kwani kupandisha mabega tu ndio virusi vya ukimwi? Hata ukiolewa na mwanaume ambaye ana makelele usiku na mchana unakonda. Wako wapi watu waliookoka hapa? Usiseme kitu ambacho hujui. Sema unacho, ulichosikia. Kwa nini? Lakini ulioambiwa na Pendo, Pendo wana shida na Neema, na watu waliokwisha kukosana hawasemeani mema. Neema huwa analingalinga. Neema eh.
Asante.